Rafiki yangu, nikukaribishe kwa jina takatifu la Bwana Yesu. Leo tuna topic inasema ndoto tatu zinazoonyesha familia yako au familia yenu imelaaniwa na Mungu. Imelaaniwa. Kuna mikosi itatokea. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 15, anakuambia na laana hizi zitawapata wale ambao watashindwa kufata sheria ya Bwana, lakini pia na mambo ya kimungu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati kuanzia mstari wa 15 mpaka 51. Sasa ukiona ndoto hizi, basi inaonyesha familia yako au familia yenu imelaaniwa au kuna laana inaendelea. Ndoto ya kwanza, unapoona nyumbani kwenu au nyumba yenu ina mafuriko au nyumba yako ina mafuriko, basi mafuriko ni ishara ya laana. Ndio maana tunaona enzi zile za Nuhu, laana ilipotokea, ina maana maji yaliweza kuangamiza. Lakini pia tunaona Misri, Mungu akituma mvua ikiangamiza watu wengi kwa sababu ya laana. Mbili, tunaona ndoto, ukiona ndoto ndugu yako ni mgonjwa kila mara au ana hali mbaya kiroho kila wakati, basi jua ni laana inayotembea kwenye familia, inatembea kwenye maisha ya watu hao au maisha ya mtu huyo. Kwa hiyo lazima muwe tayari kuvunja hizo laana za mababu au laana zinazotokana na dhambi tunazozifanya. Lakini tatu na mwisho ni ndoto ndugu yako anachukuliwa mateka kila wakati, ni mateka au yupo jela amefungwa au gerezani au yupo sehemu ambapo ametekwa hawezi akatoka, amezingirwa. Basi hiyo ni ishara ya laana inayoendelea kwenye maisha yetu au maisha yako. Kwa hiyo chunguza, kwa tayari kusimama, kwa tayari kubadilika, kwa tayari kujitoa dhabihu kwa Mungu, kwa tayari kutembea katika utakatifu, kwa tayari kutembea kinyume na hiyo laana ya familia. Hapo ndipo utaweza kushinda na uweze kufanikiwa. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.